Naamini kila mmoja sasa hivi ataendelea kuwa na imani zaidi na serikali, na imani zaidi na chama, na imani zaidi na maelekezo yote ambayo yametolewa na naibu waziri. Kwa hiyo tumpigieni makofi tena naibu waziri. Kwa hiyo pengine kwa ruhusa yako Mheshimiwa naibu waziri, kama utaridhia.
Ndio maana nimekwambia nimeshajitolea jezi. Kwa hiyo mimi kazi yangu itakuwa ni kuongeza kampira kingine kamoja kamshindi wa pili. Wewe timu yako ikiwa mshindi wa pili nitajisikia vibaya sana, kwa sababu nitamwambia Mamoto achukue picha kabisa na waandishi waje kuchukua hiyo picha. Ilambo oye! Ilambo safi! Yaani hapa hapa juu kwa juu. Hiyo ndio serikali ya awamu ya tano. Tayari tumepata jezi nyingine kutoka kwa mheshimiwa diwani pea moja, lakini lazima zishindaniwe. Lakini ni lazima zishindaniwe. Mheshimiwa mbunge ametoa jezi moja nyingine na nitazishika mimi kwanza mpaka mcheze. Yaani mtoke jasho, mimi nataka mtoke jasho. Usipewe tu bure hivi unapokea. Mwisho nitaanza kukutuma uende kunipigia kampeni wakati haijafikia muda wala hairuhusiwi. Mimi nataka wewe nifanye kazi, unipende, unipe kura yako. Si ndio jamani? Kwa hiyo mcheze. Tayari tuna jezi pea mbili, lakini tayari tuna mpira mmoja. Sawa? Lazima mcheze ndio tuwapatie. Itaitwa Hemed Mbena Cup.
Kanyaga twende.
Sasa mtaamua nyewe mnaanza lini. Sawa?